Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kwa wale makaimu. Nilitoa taarifa hapo kwa mbunge mwenzangu, sasa naona nilielekeze hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano halmashauri yangu ya wilaya ya Nachingwea ziko idara na vitengo vinne kuna makaimu. Lakini kibaya zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko kaimu ana kaimu zaidi ya miaka 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haikubaliki. Sasa hapa utamleta sasa mtumishi ambaye wewe umeona ana sifa kutoka eneo jingine. Huyu mtu nimesema hapa tunampa ugonjwa wa sonona, tunamsababishia presha na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Hii si sawa. Na kama ni vetting, tunamwacha miezi 6 ya kisheria, anakwenda mwaka, anakwenda miaka miwili.
Mheshimiwa mbunge, ni vizuri hilo jina ulilosema na kaimu miaka 11 ukawapatia pia mawaziri baadaye.
Mheshimiwa, nitafanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafanya hivyo. Unapomletea sasa mkuu wa idara kutoka eneo jingine na yeye awe chini yake, kwa kweli unamwacha kwenye mazingira magumu sana huyu mtumishi. Hii si sawa na haikubaliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako nimeyapokea, nitafanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni juu ya wastaafu. Kuna swala la uhakiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni kizungumkuti. Kila mwaka wanakwenda kuhakikiwa mkoani. Ni jambo jema kuhakiki kama wazima au la, lakini swala la kutoka huko vijijini waliko kwenda mkoani, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni gumu, na hawa wastaafu walio wengi hali zao ni ngumu kweli kweli. Hapo waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema. Waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema hapa.
Taarifa Mheshimiwa Kuchauka.
Nilikuwa nampa taarifa mwongeaji. Hili swala la kwenda kuhakikiwa mkoani limekuwa ni janga kwelikweli. Mtu anatoka kijiji, kwa mfano Mpigamiti, kilomita zaidi ya 30, aje Liwale mjini kilomita 50, atoke Liwale mjini kwenda Lindi ambako ni kilomita 360. Huyo mstaafu huyo ana umri wa miaka 80 au mwingine ana miaka labda 75 hivi. Unamtakia kweli maisha mema? Na mzigo huu. Kwa hiyo nampa taarifa, anachokisema ni sahihi kabisa kwamba huu mzigo tunaubeba sisi wabunge.
Mheshimiwa, unapokea taarifa?
Naipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si sawa. Na bahati mzuri hao wastaafu wamechoka, walio wengi wamechoka sana. Tuone namna ya kuwawekea mazingira rahisi sehemu ambazo ya kuhakiki. Wanaweza kufanya kule halmashauri, lakini pia tunaweza tukaboresha kwa namna nyingine ambayo tunaona inafaa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kwenye hizi ajira mpya zinazotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalo ni tatizo jingine. Tatizo sio kupata ajira, tunajua na tunaiheshimu sana mamlaka, lakini kubwa zaidi ni ipongeze serikali kwenye eneo hili kwa kutoa hizo ajira. Kazi kubwa hiyo mmefanya, tunawashukuru. Lakini ni namna gani hawa vijana wanakwenda kupata hizi kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kizungumkuti. Na huu mfumo wa ajira kwa maana ya kuomba kwenye mtandao si rafiki, na hasa kwa wale vijana walioko vijijini. Huu mtandao una changamoto. Unaweza ukakaa wiki mzima bado wewe unaendelea kuingia online na mtandao hausomi, badala yake hata muda wa kuomba hizo nafasi umeshapita. Tuone namna tutakavyowasaidia hawa vijana kweli wa Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wabunge hapa wamesema ni vizuri sasa tukaona mgawanyo mzuri kwa kutumia wilaya, majimbo, namna tutakavyoona inafaa ili kila kijana Mtanzania aweze kunufaika na hizi ajira zinazotoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la mwisho. Nipongeze sana wenzetu wa TASAF na hasa kwenye ile miradi ambayo wameitekeleza. Wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri sana hasa kwenye miradi. Nimesema mimi ni mjumbe wa kamati na tumeona miradi mingi inapendeza kweli kweli. Tumekwenda Zanzibar, kazi nzuri tumeiona. Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ya TASAF, mimi nawapongeza sana. Kazi hii nzuri iendelee, lakini pia sasa mtolee macho na maeneo mengine ambayo hamjafika kwenye miradi ya kimkakati ikiwemo kule Nachingwea, Liwale, Ruangwa na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.